Chief guest wetu Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, rafiki yangu wa mwaka mingi, mzee, karibu umalize ndio tumalize tuendelee na kazi hii.
Asante. God is good and all the time. Thank you so much. I want to first to kupongeza sana professors, lecturers waliofanya kazi hii na viongozi wa kanisa, na kanisa hii tuishukuru, imefanya kazi kubwa, si ndio? Fanya kazi kubwa sana. Ningetaka kusema today is a big day for all of us. It's so important to have some people who have qualified and have a degree to go and work in the world. And that's why I always say peace is very important for the country and the world. Graduates today, you are not going to work here, but you are going to work all over in the country and all over in the world. You have the key to move and to walk in the world now. And that's why we appreciate, because you are going to educate others also. And it's very important for us to support the people who are in the leadership, to support the education. The education is the key of the world. And the way the Kenya we have gone, you can remember the history at the time of independence, what Mzee Jomo Kenyatta said. Tunatafuta uhuru, tufukuze nini? Mnakumbuka? Tufukuze nini? Ujinga na umaskini. So we are still processing that, and that's why I appreciate today for this church and also for inviting me to be the guest today. I respect this church very much because we have some other things we are doing together with them. Because I believe also in the church. I've been the church, even now I'm the elder of the Church of Baptist Church of Kenya. So it's very important to have the word of God and also to add with education. But in top of that, I really want to advise you that in top of the degree you are going to get today, don't forget God and don't forget your wisdom. Because God has given you wisdom. Before doing anything, there is a wisdom. We need education. First, we need God. We need wisdom. And we need education. And the way I'm seeing today, it's a big day also for the parents to appreciate the work they have done. You have used your money. You have sold mahindi, mumefanya nini, ndio hawa waweze fanya nini? Waweze kusoma. Let me tell you that the parents, you have not lost. You have planted your seed in the right place. Because now these people can move and they can go and stand for themselves. And I want to tell you, today, you must remember where you started and where you want to go. Because it's very important. And I can see today you are so quiet because you are full of wisdom and education in you. We need you to go and help us. We are seeing people are graduating. They are going out of the country to work. And actually, if I'm not wrong by data today, foreign exchange which is coming in this country inakuja kutoka mambo ya masomo, wale watoto tumepeleka nje. They bring a lot of money. And also they build for their parents. Wananunulia wazazi yao dawa. Huwezi kosa dawa. Lazima upate dawa. Kama una watu kama hawa wanaenda nje kutafuta pesa. Lakini niwakumbushe, mimi ni mzee, nina watoto, na nina wasichana, na nina vijana. Wazazi, don't forget to educate your children ya wasichana. Wasichana ni ya muhimu sana. Kwa sababu ukisomesha msichana, I'm not challenging you men, but I'm saying huwezi lala bila dawa. Atasumbua mpaka bwana yake mpaka utapata dawa. Yeah? That is the women. Like the man, si mimi ni mmoja. Utaambiwa mama ni mgonjwa, asema tutaangalia hiyo maneno ama tutaenda kesho. Lakini wewe kama hata umeoa, your wife will not let you to sleep kwa Sababu ya mama, dawa, dawa, dawa. Kwa hivyo tusiandalie kupeleka watoto wetu wasichana kwa masomo, waendelee kusoma ili tuweze kusaidiana sisi wote. Graduation ya leo naona ni ya tofauti sana, kwa sababu ninaona wazee, ninaona wamama. Actually, I'm not seeing very young people here. Naona watu wengi ni wale watu wamefika miaka ya kukomaa. Kwa hivyo mjue mna jukumu ya kujenga nini? Kujenga taifa, si ndio? Let's not destroy the country, let's build the country. Na nyinyi mjue mambo yenu ni ya muhimu sana, kwa sababu you can advise, you can bring young people, wale wajasoma waanze kuja hapa kwa masomo. Nimeona waheshimiwa wale tuko naye hapa. Hii kanisa inataka kupewa, sijui itapewa ni zawadi gani itapewa. Kama hii wakarabati yote naona hapa mmepoesha hawa mpaka wamekubali mambo ya masomo. Kweli nyinyi, hii kanisa ni mzuri kabisa. Hata 74, mimi namuitaka 74. Tuko na yeye hapa na bibi yake na wengine tunaona pale tunafanya nini? Tukifika miaka hii na masomo na hii tutatulia ama namna gani? Tutatulia. Unajua, when you are young you are doing a lot of research. Research mingi ya mambo tofauti, mambo tofauti, lakini ukifika miaka yenu umekomaa. So today graduation ya leo naona ni ya watu ambao wamekomaa kupeleka nchi mbele. And we shall be looking for you wherever you are. Mkituona tukae tuzungumuze. Sisi wanasiasa tuko hapa, naona tuko na wajumbe hapa. Tutaweza saa ingine kukosea kwa sheria fulani na mambo fulani. You can advise us in a polite way. Na tunazungumza, you advise, we are going to listen. Tusikie iko namna gani. Kanisa, muendelee na kazi hiyo, kazi mzuri, and I will be with you always when you are doing these things, ili tuvute watu wengi wengi kama vile Sudi amesema. Na ninaomba wa MP wale wako hapa, wajumbe, msaidie sana vile Sudi amesema, msaidie sana basari, ingizeni basari sana kwa education sana, kwa sababu mambo haya mengine yes unahitaji, lakini masomo tuweke sana hiyo pesa ndani ili wazazi waache kusumbuka, si namna hiyo? Yes, naona kuna shida kidogo, mtatatisa, mnazungumza mambo mengi, lakini yatatulia. Hakuna kitu hawezi fanya nini kutulia. Najua mnazungumza mambo ya education, najua serikali itakaa chini na itaangalia mambo ya education kulingana vile nyinyi mna experience, serikali itasikiza. Naona iko mfurugo kali ya hii inaitwa SHA, SHA, SHA. SHA is very important but ilikuja speed sana. Hiyo ndio imeleta confusion. Lakini SHA ni mzuri kuliko ile ilikuwa yako mbeleni. Lakini the process lazima ichukue shida kidogo. Hata nyinyi mkiwa napata degree leo, mmepitia mambo mazuri mpaka mwisho. Mmepitia shida. Saa nyingine pesa hakuna, saa nyingine kitu fulani hakuna. Wacha hata tukiwa na siasa, mambo mazuri tuseme ni mazuri, yale mabaya tuseme ni mabaya. Na juu ya hiyo yote, hata masomo yenu, peace, peace. Na nyinyi watu ya Rift Valley niwaambie, mkumbuke mzuri sana ile siasa tulifanya hapa na kina Sudi huyu, naona hapa tuliweka amani ya kutosha. Iko damu ilimwagika, msikubali turudi hapo. Vile tuliset mambo ya amani hapa Rift Valley, tusimame na nini? Hakuna haja ya damu kumwagika ya mtu ati kwa sababu nataka madaraka. Iko haja kweli? It's not important. Kwa hivyo tufanye amani na tuongoze kwa njia mzuri, na pahali nyinyi muko ukienda
Utagongewa. Na
muelekeshe kwa hawa wajumbe hawa, hawa wako na pesa hawa,
si mlango.
waweze kusomesha wengine wadogo, sababu naona nyinyi wengine mmejisomesha vile naona miaka yenu iko, lakini we need young people, eh? Na hata wazee hawana pesa, ukiona namna hiyo sio.